Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti pindi tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Siku ya tarehe 1 mwezi Julai ni moja kati ya siku ambazo ni za kihistoria zaidi katika kambi ya Kings Music, lakini pia Crown Media kwa ujumla. Ilikuwa ni siku ambayo walitambulisha rasmi wiki yao ya matukio, huku wakiipa jina hilo kama wiki ya matukio. Ilikuwa ni usiku ambao walitambulisha rasmi orodha ya vipindi vitakavyopatikana katika media hiyo, lakini pia mfumo wa vipindi husika utakavyokuwa na mambo kadha wa kadha. Mambo mengi yamejitokeza na mengi yamezungumzwa. Moja kati ya mambo hayo ambayo yamepewa heshima kubwa na kupewa nafasi kubwa zaidi ni namna ambavyo Ali Saleh Kiba amemzungumzia Diamond Platnumz. Tunafahamu hawa ni mahasimu wa muda mrefu sana na kumekuwa na competition kubwa kati yao. Ugomvi ama ushindani uliopo kati yao imefikia hatua mpaka watu wengine wamekuwa wakichukulia nafasi kama ni sehemu ya ugomvi, lakini kiuhalisia si ugomvi ambao watu wengi tunauchukulia kiivo ama tunauweka katika hali ya mabishano kupita kawaida. Though ilichukua nafasi kubwa na muda mrefu sana watu hawa kukaa pamoja, kila mmoja akifanya la kwake, lakini imekuwa tofauti kwa Alikiba. Ameonyesha ukomavu wa hali ya juu kwamba imefika hatua sasa yeye si mtu wa kushadadia maugomvi, na imefikia hatua kumtetea mpaka watu wengine wameshangazwa sana. Ikumbukwe hivi karibuni Diamond Platnumz alikuwa na performance moja kubwa sana nje ya nchi, nje ya Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla, katika tamasha kubwa linalohusisha wasanii wengi wakubwa duniani maarufu kama Afro Nation, ambako wengi walichukizwa ama wengi walimzomea na kumzonga kwamba aliperform muda ambao ni wa underground, aliperform mchana, huku yeye mwenyewe akienda mbali na kutolea ufafanuzi kwamba muda ule haukuwa mchana. Nakumbuka jana nilikupa moja kati ya taarifa ambayo ye mwenyewe Diamond Platnumz alizungumzia kuhusiana na tukio lililofanyika Juni 28 katika performance ambayo yeye alipangiwa kupitia tamasha la Afro Nation, ambako ilikuwa inamuonyesha Diamond Platnumz atapanda saa 1 na dakika 45 jioni, ambao ni saa 2 kasoro usiku, akifuatiwa na Dadju pamoja na Fally Ipupa ambaye alikuja kupanda saa 4, huku Rema kutoka Nigeria akipanda saa 6 kamili. Na Diamond Platnumz alisema, aliandika mambo mengi by the way ambayo yalitokana na kile ambacho Watanzania wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini aliperform mchana. Yeye alisema, najua mnachukizwa na muda wanaotupangia kwenye hii show, ila uhalisia hizi ni show za kwao, hivyo ni lazima wajipe vipaumbele. Lakini pia ni lazima tukubali ya kuwa wenzetu walitutangulia kwenye kufanya matukio na ngoma za kidunia. Sisi ndio tumeanza, ila amini ya kwamba muda si mrefu kila kitu kitabadilika. Kikubwa naombeni tu muendelee kunisupport na kuniombea, alafu angalieni sinema. Baadaye akaweka hiyo ratiba akasema hivi, na kingine ule muda ni saa 2 kasoro usiku, lakini kwa wenzetu jua linachelewa kuzama. Hatupaswi kulalamika, tunatakiwa kuongeza mawe ya kidunia zaidi na bendera itakaa tu pale juu. Tuko kwenye hatua nzuri, tusilaumiane wala tusilalame. Tuendelee kufanya kazi kwa bidii na kila kitu kinawezekana na kitawezekana. Huu ulikuwa utetezi wa Diamond Platnumz. Sasa Ali Saleh Kiba kama mfalme wa muziki wa Bongo Flava aliulizwa anachukuliaje nafasi ya Diamond Platnumz kuperform mchana na si mchana tu, huku wengine wakilaumu kwamba muda aliyoperform ni kama ni muda ambao walitakiwa kuperform undergrounds. Msikilize Alikiba alikuwa na haya ya kuzungumza akilijibia sakata la Diamond Platnumz kuperform muda huo, huku wengi wakilaumu kwamba ni muda wa undergrounds na yeye mwenyewe ukizingatia bado ni mtoto. Alikiba alijibu hili baada ya kuulizwa swali husika.
Jaribu kupanda, ushapanda kwenye makubwa.
Na pia unaenda Canada kwenye show.
Nitasema kitu ambacho pengine ninyi nyewe ndio hamuelewi. Unajua unapokuwa sometimes promoters wanapopromote show inategemea wanapromote katika generation gani na pengine labda ya chuo, umeelewa eh?
Nishaonaga Usher Raymond akifanya show mchana kabisa, lakini walikuwa wamejaa wanafunzi wa vyuo tu. Nilipita sehemu Washington nikakuta Usher Raymond ndo ana perform ndani huko, lakini wamejaa wanafunzi na it was like kama saa 8 hivi, umeelewa? Kweupe, lakini ndani wamewatengenezea ile hali ya usiku, kuna giza, mataa na nini, umeelewa? So wakitoka pale mpaka kwenye saa 2, saa ngapi, wameenjoy, wanatoka wanaenda nyumbani, umeelewa? Wengine wanafanyaga show weekdays, umeelewa? Lakini vile vile sometimes majira zinatofautiana, umeelewa? Usiku of course, usiku unaingia baada ya saa ngapi? Saa 1, umeelewa? Kule kwa wenzetu kunakuwa kumechelewa kuwa usiku, so show labda inaweza ikaanza saa 3, saa 2, saa 4, bado kweupe. So you guys mnaweza mkaa mnaona kwamba ni nafanya show mchana, no, ni kweupe tu, lakini majira imechange. Yes,
Kwa hiyo ni sababu. Mfano ikitokea wewe kwenye hii tamasha unaloenda kuperform ukaipangiwa muda, huenda labda umejua au bado hujajua, ukapangiwa muda ule, unahisi inakuwa imekuonesha wewe ni mdogo ama ni msanii kutoka
ndio. There's no different, any different ku perform mchana ama usiku, kwa sababu kuna show za mchana na kuna show za usiku. Au kama kuna wasanii wengi, ukipangwa mchana haikuvalue wewe kwamba ni msanii mchanga, haikuvalue kwamba wewe maybe una cut and raise tu watu, unapoteze una buy buy time na nini watu waje kuperform. Hapana, ni ratiba tu, umeelewa? Mimi mwenyewe na prefer nianze mwanzo kwa sababu watu wana energy, niwafurahishe watu wa enjoy mziki, napata ile vibe yao na nini. Tafika baadaye watu wamechoka, wamesharuka sana, and then unakuta kusikia jamaa hajaamsha kabisa. No, that's not good thing, yani it's not a good thing kwa msanii, umeelewa? So kiukweli msi criticize watu tofauti. Hii ipo tu na inaweza ikatokea kwa mtu yoyote, na pia kuna wasanii wengine mimi sijaona show, lakini I believe kuna wasanii wengine waliperform mchana pia.
Ila kwa sababu ni Diamond ndio ikawa
Msipende hivyo, lazima mvalue vitu vyenu bana. Msianze kuwaponda watu kwa sababu no. Yes.
Hapa ameonyesha ukubwa Ali Saleh Kiba na ni tofauti na matarajio ya watu wengi sana ambao walihisi huenda anaweza akaponda akakandia, lakini ametoa reason yake katika misingi mikuu miwili. Moja, akiamini kwamba ni sehemu ya biashara, watu huwa wanaweka muda huo kulingana na tamasha husika. Ametolea mfano Usher Raymond. Unapomzungumzia Usher Raymond unazungumzia msanii mkubwa wa pop na R&B, na tayari ameshachukua tuzo nyingine tena ya BET mwaka 2024 kama msanii bora wa kiume wa pop na R&B, lakini pia amechukua tuzo ya Lifetime Achievement, yani msanii bora wa muda wote. Lifetime Achievement inatolewa kwa watu ambao wamefanya vitu vingi ambavyo jamii wameviona, lakini pia imemtambulisha zaidi katika jamii husika. Mchango chanya katika jamii ambayo anaihudumia ndiye anayepewa, na huwezi ukapewa Lifetime Achievement kwa muda wa mwaka mmoja ama miwili katika game. Ni wale ambao wamesustain kwa muda mrefu, consistency yao imekuwa kubwa. Sasa Ali Saleh Kiba anakuja kumtolea mfano Usher Raymond kwamba ni moja kati ya wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine walishawahi kufanya performance mchana kabisa. So to value vitu vya kwetu, tuheshimu na kuthamini vitu vya kwetu. Hajaweka matope wala aina yoyote ya makando kando kwa Diamond Platnumz. Hebu nijulishe kwenye ulimwengu wa comment, unadhani ni nini kilichomsukuma zaidi Alikiba kuwa na moyo wa namna hii na kuzungumza kitu very positive kwa mtu ambaye tunafahamu fika ni mshindani wake kimuziki? Je, ni dhahiri kwamba tumeshaanza kujifunza kwa wenzetu Nigerian kwamba tubishane na kushindana huko nje, ndani tuwe pamoja. I mean tubishane ndani lakini nje tuwe pamoja katika kusapotiana na kubebana. Niache kwenye ulimwengu wa comment. Inaitwa Hatua TV Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV, lakini pia unaweza ukatucheck kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe sehemu ya watu kibao na wengi zaidi ambao wananufaika mapema tu punde tunapopandisha content zetu mtandaoni. Basi wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kuwa notified, yani mtu wa kwanza kabisa kupata nafasi ya kujua ni kipi kilichojili. Ulimwengu wa burudani unachangamka kila uchao, so ni muhimu zaidi wewe kuwa karibu na sosi nyingi za habari za kiburudani ili uweze kujua ni kipi na ni nani amefanya nini kwa wakati husika. Kama nilivyokujuza, Instagram ni Hatua TV, Facebook page yetu pia ni Hatua TV. Tufuate huko tuzungumze na kujadili mengi zaidi. Hatua TV with you everywhere.